Naam, karibu sana mtazamaji. Tunaanza na taarifa kutoka Kakamega ambapo huku taifa likiendelea kuadhimisha siku 16 za kuhamasisha umma dhidi ya dhulma za kijinsia, imebainika kuwa takriban wanawake na wasichana 40 kaunti ya Kakamega wameuawa kwa njia tofauti tangu mwaka jana, huku kesi kuhusu mauaji hayo zikikosa kushughulikiwa. Aidha, kulingana na mwanaharakati Phyllis Lumidi, wanawake na wasichana 40 wameuawa, ila hakuna kesi yoyote ambayo imeweza kuwasilishwa ama inashughulikiwa kwa sasa mahakamani kuhusu mauaji hayo. Wanaharakati hao wanasema kesi zinahusu mauaji ya wanawake na wasichana katika kaunti ya Kakamega na hazijakuwa zikifuatiliwa, jambo ambalo wanasema linafaa kuangaziwa sasa kwa kina. Wamepongeza hatua ambazo serikali imeweka, ila wanamtaka Rais William Ruto kuhakikisha kuwa anayoyasema yanafanyika.
People are killed, their neighbors, their sisters, their brothers, they cannot come out to speak simply because we have cultures within Kakamega County. Kuna zile communities zinaamini a woman is nothing, and then their killings go. There's a lot of victim blaming when it comes to femicide. Mtu akishauawa, msikie mwili umepatikana huko, mnasikia aliuawa juu ni malaya. So our question is, are malayas not supposed to live?
Tunaungana pamoja hata na legislators kusema ya kwamba perpetrators should be brought to book, families should undergo a psychosocial counseling sessions, and also tunataka justice ikuwe kwa hawa watu wote. Tuko na idadi ya wamama na watoto wasichana 40, lakini hakuna hata mmoja ambaye kesi yake iko kotini.
Tunafurahia kwamba rais ametoa direction ya kwamba atahakikisha kwamba hao watu wanashikwa, lakini tumechoka kusikia maneno. Tunataka kuona action. Tunataka kuona kama ni ukweli rais anapeana direction, nani ambaye anafanya. Tunataka kuona watu wameshikwa, wamepelekwa mahakamani na wale ambao wameathirika wamepata haki zao.